Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, serikali imejenga madarasa 15,000 ya gredi ya 9 kote nchini, madarasa 7,000 ya ziada na maabara 1600 yanatarajiwa kujengwa ili kuhakikisha kuwa shule zote za sekondari nchini zinakuwa na maabara ya kuwapa wanafunzi wanaendelea na masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati kama njia ya kuwapa nafasi sawa katika shule za sekondari. Naibu Rais Kithure Kindiki amezungumza katika shule ya upili ya Jamhuri wakati wa maadhimisho ya miaka 120 ya kuwepo kwa shule hiyo. Shule hiyo pia inazindua kitita cha milioni 120 za mfuko wa wakfu wa Waendo katika siku 120 kuelekea maendeleo ya miundombinu, basari za wanafunzi na uanzilishaji wa kituo cha kidijitali miongoni mwa miradi mingine.
Classrooms across Kenya. We are in the process in the next 1 year to build an additional 7,000 classrooms to bring to a total of 23,000 classrooms, mainly for grade 9 and other grades, to make sure that we take care of the physical facilities. We now have resources also to provide laboratories for 1,600 schools across Kenya where our children do not have laboratories, because you cannot do CBC when you have schools without labs.